Haleluya. Matendo ya Mitume sura 20. Na kwa neno la neema yake ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Basi sasa nataka nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake. Sema na kwa neno ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi. Chochote kile ambacho unakihitaji kinapatikana kupitia neno. Chochote kile ambacho unakitafuta katika maisha, chochote kile ambacho unakitarajia maishani kinapatikana katika neno. Neno la Mungu ndiyo nyenzo ya kiroho kwa ajili ya kuachilia baraka za kimungu. Mtumishi wa Mungu Pastor Samuel Giserali alitufundisha kuhusiana na maana ya urithi. Maana nini ya urithi? Urithi ni haki ya wazaliwa, ni haki ya nani? Ya watoto ambayo huwa wanaipokea kutoka kwa wazazi wao. Mara nyingi wazazi wanapokuwa wamefariki, unaweza ukarithishwa vitu kabla mzazi hajafariki, na unaweza ukarithishwa vitu baada ya mzazi kufariki. Lakini mara nyingi baada ya wazazi kufariki huwa kuna watu wengi wanakuja kujaribu kukamata vitu ambavyo watoto wanataka kurithi. Sasa kinachofanya watoto waweze kurithi ni kugundua mirathi, kugundua kabla baba hajafa aliandika kitu gani. Kwa hiyo mara nyingi ni kupitia kile ambacho baba aliandika ndicho ambacho kinawezesha watoto kuweza kupokea chochote kile ambacho aidha kilichukuliwa na adui au kilikuwa kinazuiliwa. Kwa pasipo kugundua kilichoandikwa, pasipo kugundua wosia ambao baba aliuacha, ni ngumu sana kuweza kupokea mirathi au urithi ambao umekusudiwa. Baada ya Yesu Kristo kufa, alituachia mirathi ambayo mirathi hiyo inapatikana katika wosia aliyouacha kwa njia ya neno. Biblia ni kitabu cha wosia. Biblia ni kitabu cha mirathi. Neno la Mungu ni wosia ambao umeachwa na Yesu Kristo kuhusiana na urithi sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tumiliki. Kuwatambua kila unaposoma Biblia, kila unaposikiliza neno, unatafuta ni nini Yesu Kristo alikiacha kama wosia kwa ajili yako na maisha yako. Pasipo wosia hakuna urithi. Pasipo kugundua kilichoandikwa kwenye wosia, sijui wosia, sijui mirathi, hakuna kitu gani? Hakuna urithi. Tulikuwa na ushuhuda hivi karibuni wa mtu ambaye kulikuwa kuna kesi na kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anataka kuwanyang'anya mali, na yule mtu alikuwa akitumia vile vile vifungu vya sheria kusababisha wale watu Wasimiliki zile mali au wasirithi zile mali. Lakini kilichowawezesha kuweza kumiliki zile mali ni vifungu vya sheria. Biblia ni kitabu cha sheria. Biblia ni kitabu cha wosia. Anasema basi sasa nataka katika mikono, naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wao wote waliotakaswa. Chochote kile ambacho unakihitaji kama Mkristo kinapatikana kwenye neno la Mungu. Chochote kile unachokihitaji, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni uponyaji, iwe ni amani, iwe ni furaha, iwe ni kufunguliwa, iwe ni mafanikio, iwe ni watoto, iwe ni kazi, iwe ni biashara, chochote ambacho unakihitaji kinapatikana kwenye neno. Chochote kile ambacho kinakufanya usiwe na mpenyo katika neno la Mungu kimefunga baraka zako. Chochote ambacho kinakuzuia usipokee neno, usielewe neno, usisome neno, usipende neno, usitumie neno, kimekuzuia usibarikiwe, usifunguliwe, usiponywe na usiende kwenye hatua inayofuatia. Lakini neno halikupi tu urithi. Kabla neno halijakupa urithi, kuna kitu ambacho neno hufanya. Kabla neno halijakupa urithi, kuna kitu ambacho neno hufanya. Basi sasa nataka naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo linaweza kuwajenga, namba moja, na kuwapa urithi, namba mbili. Kabla neno halijakupa urithi, kwanza linakujenga. Kabla neno halijakupa unachotaka, lazima kwanza liwe na matokeo maishani mwako. Hapa ndio watu wengi sana ambao wanakwama. Pastor ulisema, Pastor, mwaka huu ni mwaka wa mipenyo. Sawa, mipenyo ni urithi wako. Pastor ulisema ya kwamba kupitia neno ninaweza nikapata afya, ninaweza nikapata mpenyo, naweza nikapata baraka, naweza nikafunguliwa. Ni kweli. Lakini kabla neno halijawa na matokeo, kwanza inabidi likujenge. Pasipo kujengwa na neno, huwezi kurithishwa kupitia neno. Neno likujenge kwanza kiroho, likujenge kwanza kimatumaini, likujenge kwanza kiimani, ndipo ambapo linaweza likakubariki. Haijalishi Mungu ameahidi vitu gani maishani mwako, pasipo kukomaa kiroho, pasipo kukua kiroho, hauwezi kuipata. Urithi au mirathi ni matokeo ya kukua na kukomaa kiroho. Hakuna mzazi mwenye akili timamu anaweza kukubali mtoto wake mwenye miaka 2 aweze kurithi gari. Hakuna mzazi mwenye akili timamu anayeweza kumrithisha mtoto duka mwenye umri wa miaka 10, ingawa ni mtoto wa kwanza. Shida kubwa ulionayo sio shetani, ni kudumaa kiroho. Shida kubwa ulionayo sio wachawi, ni kutokukua kiroho.
Bariki. Sizungumzii kukua kimwili. Mungu anataka ukue kwanza kabla haja kufungua. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili mkapate kukulia wokovu. Kuna kukua kwenye wokovu. Kuna wengi wameokoka lakini hawakui. Kuna wengi wameokoka lakini wamedumaa. Kuna wengi wameokoka lakini wana utapiamlo, wana kwashiorkor, wana marasmus. Waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga, kila mtu anaanza safari kama mtoto mchanga. Wengi wetu tumebaki watoto wachanga. Unajua kuna mtu ana miaka 6 lakini bado analia, analilia ziwa la mama, matiti. Lakini kuna watoto ambaye ana miezi 6 na kataa titi la mama, amekomaa. Sihitaji tena maziwa, mama nipe ugali. Jinsi ambavyo ulivyo kiroho ndivyo ambavyo inaamua baraka gani zitakuja kwako. Jinsi ambavyo ulivyo kiroho. Na ndio maana Yesu kwa kujua hivyo ilibidi akomae, ilibidi akue. Akafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kiroho anakomaa, anakuwa, anaongezeka. Biblia inasema na Yesu Kristo akakua katika kimo na hekima na kiroho, na neema ya Mungu kwa ajili ya urithi ikawa juu yake. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Unahitaji kukua kiroho, unahitaji kukomaa kiroho. Ukiwa na mtoto ambaye ana miaka 30 ambaye anastahili mrithishe gari, mtoto huyo ukakuta kwamba ni taila, utampa gari? Anakupenda sana mtoto wangu, ingawa ni taila, lakini chukua ufunguo. Hujamua? Chamua. Kwa njia ya kwanza ambayo unahitajika kukua na kukomaa ni kiakili, ufahamu. Kukomaa kiakili. Na unajua chakula cha akili sio ugali. Chakula cha akili ni taarifa. Haukuzi akili kwa kula miogo. Miogo hukuza mwili. Haukomai kiakili kwa kunywa maziwa. Unakomaa kiakili kwa kwenda shule. Wengi wetu maisha yetu hayabadiliki, baraka za Mungu hatuzioni kwa sababu hatujaenda shule ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna mfumo mpya ambao nataka niulete kanisani, ambao usipopitia mfumo huo, kwanza hautakuwa mshirika, namba moja. Namba mbili, hautatumika. Ushirika sio kuwa kuja kanisani, hapana. Utumishi sio kuja kanisani, hapana. Kuna utaratibu ambao unakuja ambao kila mmoja wetu anahusika kutoka hatua moja kwenda hatua inayofuatia. Kuja Valley of Life hakukufanyi uwe ni mshirika wa Valley of Life. Kuna watu ambao wanakwenda hospitali kila siku, lakini sio madaktari. Kwenda hospitali kila siku na kufanya kazi ya kukufanyi uwe daktari. Wanaitwa wafagiaji. Wanaitwa nani?
Kwenda shule, sema nahitaji kwenda shule ya Roho Mtakatifu ili kukomaza akili. Unahitaji kukua kimwili, unahitaji kukua kiroho na unahitaji kukua kiakili. Mungu anaitaka akili yako ili aweze kuitumia. Mungu anaitaka akili yako ili aweze kukubariki. Unataka kuoa na kuolewa, hujawahi kwenda semina ya ndoa, hujawahi kusoma vitabu vya ndoa, umejaa pumba kichwani. Namwamini Mungu kwamba atapata mchumba. Wewe sio mchumba, utapata kobe au kenge. Sema ni wakati wa kujifunza, ni wakati wa kulijua neno la Mungu. Mungu anawajua watu ambao wako tayari. Kwenye semina ile kiliitwa watu wengi kwa ajili ya kwenda kufundisha, lakini Mungu akakase baada ya kufanya nini? Kwenda akaniachia mwenyewe. Kwa sababu gani? Najua nimejiandaa. Somo hilo nalijua. Somo nalijua. Kwa hiyo akaweka nafasi ya mimi kufanya nini? Kila mmoja alikuwa anashangaa. Kila mmoja alikuwa anashangaa nini? Hawajai kusikia mambo kama hayo. Na baadhi katikati ya mafundisho wanatoa mkono, kuuliza maswali kwenye banda. Kila swali liko na banuka. Unahitaji taarifa, unahitaji kukua kiroho. Anasema ndugu wa Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, mrithi angalipo mtoto mdogo hana tofauti na watumwa, ingawa ni bwana wa wote. Mrithi ingawa ni mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana. Ni mrithi sawa, lakini bado ni mdogo. Kwa kuwa bado ni mdogo, kwa kuwa bado hajajijenga, hajakomaa, hana tofauti na mtumwa. Kuna Wakristo wengi maisha yao hayako tofauti na watu ambao sio Wakristo. Kuna watu wengi wameokoka hawana tofauti na watu ambao hawajaokoka. Wokovu sio tiketi ya mafanikio. Wokovu sio tiketi ya nini? Ya mafanikio. Wewe sasa nimeokoka Bwana Yesu Kristo, tangu nimeokoka sioni baraka. Zitoke wapi? Mrithi angalipo bado mtoto, ana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa wote. Unatakiwa uwe bwana, inatakiwa uwe ni mmiliki, inatakiwa uwe na unaamuru mambo, lakini kwa kuwa bado ni mtoto, huna tofauti na mtumwa. Lakini yuko chini ya waangalizi, yuko chini ya waalimu mpaka wakati uliokusudiwa, mpaka atakapokuwa mwana, ndipo ambapo atarithi. Sura 7, mstari wa 7. Hebu niwasomee wale wengine, nikiwa nazungumza tu hivi hamtasoma. Nikishatoka hapa nimemaliza. Bwana niwasomee ili muweze kwenda na vitu nyumbani. Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Yuko chini ya nani? Ya mawakili. Baba yote mwenye akili anapokufa, akiona mtoto wake bado hajakomaa, anaandika mirathi, anapelekea nani? Wakili. Akae na hilo faili mpaka mtoto atakapokuwa. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida ya kwanza ya dunia. Tukitumikishwa Baadhi yetu maskini watumikisha, madeni watumikisha, magonjwa tumikisha. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanaye miongoni mwenu aliye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi. Kuna tofauti kati ya mtoto na mwana. Mwana ni mtu ambaye amekomaa, mtoto ni mtu ambaye hajakomaa. Ndugu yangu, chochote ambacho unakihitaji, unahitaji kutoka kwenye kiwango cha kiroho ulicho nacho, kiwango cha ufahamu ulicho nacho, ili uweze kukipata. Na ndio maana baraka yote unayotaka kutoka katika ufalme mbinguni, usikimbie kanisa hili kwenda kanisa hili. Hakuna kanisa linaweza kukubariki. Kaa chini, anza kujifunza namna gani ya kuikamata hiyo baraka. Ukianza kujifunza, utaanza kukomaa, utaanza kukua, imani yako itaongezeka, ufahamu wako utaongezeka. Katika eneo hilo utajikuta uko sawa. Na ndio maana nawaambia njia rahisi kabisa kufanikiwa. Unataka kuolewa ndani ya mwaka, tafuta kitabu, soma, tafuta kanda, soma. Usitafute nabii wa kutabiria. Wengi wenu mmetabiriwa mambo ambayo mpaka leo hayajatokea. Sikiliza, unabii maana yake ni nabii ni msemaji wa Mungu. Nabii ni nani? Nabii ni mtu ambaye anakupa mpango na makusudi ya Mungu kuhusiana na maisha yako, kama yalivyo kwenye ile blueprint, kama yalivyo original, kama yalivyo nini yalivyo. Kwa hiyo anapokutabiria, maana yake anakwambia jinsi vile ambavyo Mungu ameyapangilia maisha yako yawe. Kila mmoja wenu mkijiangalia jinsi Mungu ametaka muwe, sivyo ambavyo jinsi mlivyo hivi. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba nakuona kwamba wewe ni mtu mmoja tajiri sana, huyu usifurahi kwamba tabiri. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, kwamba wewe ni mtu mmoja ambaye ni, kwa hiyo sio cha ajabu. Naona ukiolewa, kila mmoja wetu ambaye ni mwanamke anatakiwa aolewe. Kwa hiyo yaani hiyo si kitu mtu kuambia kwamba naona unataka kuolewa au naona unaolewa, si kitu cha ajabu. Kwa hiyo kutabiriwa au nabii sio kitu ambacho kinaachilia baraka za Mungu kwa ajili ya maisha yako. Unajua kwamba sisi Watanzania wote tuna haki sawa? Unajua kila kitu ambacho kiko Tanzania ni kwa ajili ya Mtanzania. Lakini tuko sawa? Hatuko sawa. Kwa hiyo unabii usishtushe. Kaa na neno, jijenge. Kaa na nini? Na neno. Soma neno. Tafakari neno. Tendea kazi neno. Kwanza neno la Mungu linakupa taarifa. Hatua ya pili inakupa maarifa. Hatua ya tatu linakupa ufahamu. Kumbe nazungumzia kanuni. Nazungumzia kanuni. Sawa. Ufunguo umeelewa. Kuna wengi wenu mna taarifa ambazo hamzielewi. Yeye mwenyewe amechukua magonjwa yetu kwa kupigwa kwake tumepona. Mimi ni mwanadamu bwana. Atasemaje kwamba siwezi nikaumwa? Huyo mtu ana taarifa tu, Kuna wengi wenu nikiwauliza, Mungu anaweza kufufua maiti? Yeye anaweza. Mungu anaweza kuponya? Yeye anaweza. Kwa kila mmoja wetu anazo taarifa Mungu anaweza akafanya nini? Akaponya. Je, wewe anaweza akakuponya? Anaweza akaniponya. Maarifa. Je, anaweza akakuponya? Sasa unaweza kuangalia. Au kuna magonjwa mengine unajua, unaweza kutoa maelezo. Hujaelewa zile taarifa ambazo. Na namba 4, neno la Mungu hukupa hekima. Hekima hukusababisha uweze kuchukua hatua. Nitamfananisha mtu anayesikia maneno yangu kuwa ni mtu mwenye hekima ambaye hujenga nyumba yake kwenye mwamba. Taarifa, maarifa, ufahamu, hekima. Hekima ni kulitendea kazi neno la Mungu. Mtu yeyote yule ambaye analisikia neno la Mungu na kulitendea kazi, huyo ni mtu mwenye hekima. Huyo ndio mtu ambaye ana matokeo. Neno la Mungu usilolitendea kazi haliwezi kukubadilisha. Neno la Mungu usilolitendea kazi haliwezi kukuponya. Neno la Mungu usilolitendea kazi haliwezi kukufungua. Neno la Mungu usilotendea kazi haliwezi kukubariki. Kiwango cha juu kabisa cha utii katika ufalme wa Mungu ni kutendea kazi neno la Mungu. Unataka kufunguliwa kiuchumi, uwe mtoaji. Unataka kupata majibu ya maisha yako, uwe mwombaji. Unataka kuona maongezeko, uwe mtu wa sifa. Binti, unataka kuoa mapema, jitunze. Usiwe kiwanja gani unakiita kile cha Mnazi Mmoja. Kuna viwanja viwili, kuna kiwanja cha Taifa na kuna kiwanja cha wapi? Kiko wapi kule? Wacheza mpira wa Yanga na Simba, hamjui viwanja? Okay, Yanga akitaka kucheza mpira inaenda wapi? Sio Jangwani. Fanya mazoezi. Lakini kule mechi zinachezewa. Mechi zinachezewa wapi? Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kuna mabinti ambao ni kiwanja kwa nini? Jangwani. Wanataka kufanya mazoezi ya kwenye ndoa ndio. Wakitaka kuoa wanakwenda uwanja wa nini? Wewe aidha ni kiwanja cha Jangwani au kiwanja cha Taifa. Hawalipi kwenda kufanya mazoezi Jangwani. Wanalipa kwenda uwanja wa Taifa. Muulize jirani yako, wewe ni nani? Kiwanja cha Jangwani, kiwanja cha Taifa. Moja ya vitu ambavyo neno la Mungu linaweza kufanya ni kuokoa. Namba 2, neno la Mungu huponya. Namba 3, neno la Mungu hufungua. Neno la Mungu huokoa. Huwezi kuokolewa pasipo neno. Warumi sura ya 8 ya sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10. Unahitaji kukutana na neno la Mungu ili kuokolewa. Neno la Mungu vile vile huponya. Naye ulituma neno nalo huwaponya na kuwafungua kutoka kwenye nini? Neno la Mungu hufungua. Zaburi 107 mstari wa 19 na 20. Alikuja jamaa ambaye amepata ajali, kibofu cha mkojo kimeharibika. Sababu ya neno, uponyaji wa papo kwa papo. What are you telling me? Kuna mtu siku ya leo anakwenda kupokea uponyaji wa papo kwa papo. Sema wa papo kwa papo. Ijumaa tulikuwa na ibada. Kuna watu walipokea uponyaji wa papo kwa papo. Sema papo kwa papo ni sehemu yangu. Sema baraka za papo kwa papo ni sehemu yangu. Sema kazi ya miujiza Kupandishwa cheo, kufunguliwa, kuponywa, kuoa, kuolewa ni urithi wangu. Sema shetani hawezi kuzuia baraka za Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Sema urithi katika ufalme wa Mungu kuhusiana na mimi ni madhubuti.